Kama mama? Mwambie jirani yako Mama Samia tano tena. Muulize jirani yako, unaweza kushindana na kudra wewe? Mungu akishaamua wewe nani? Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba watu wa Arusha wanakupenda. Watu wa Arusha wanakukubali kwa kazi kubwa na kazi nzuri sana ambayo umeifanya. Najua muda ni mdogo. Mheshimiwa Rais, mimi naomba maelezo yangu niweke kwenye sehemu mbili. Ya kwanza iwe ni shukrani, ya pili iwe ni maombi. Na kwa sababu ni mbunge mwenyeji, nitaomba hii fursa adimu haijirudii tena. Kama Mheshimiwa Rais nipate nafasi ya upendeleo. La kwanza, Mheshimiwa Rais, sisi wa mkoa wa Arusha, hasa wa jiji hili la Arusha, tunakushukuru sana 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 kwa kampeni yako ya Uviko 19. Mheshimiwa Rais, sisi tuliathirika sana na ugonjwa wa corona. Mahoteli mengi yalikuwa hayapati watu, magari mengi ya utalii yalisimama, lakini toka uliposimamia chanjo ya corona, sasa hivi dunia imetuelewa. Tumeona hata Uingereza, Tanzania imeondoka kwenye red list. Mheshimiwa Rais, hilo kwetu sisi watu wa Arusha ni jambo kubwa, na tunaona utalii wameanza kuwa wengi, ikiwa ni pamoja na kwamba ile kazi tuliyoifanya kupitia Royal Tours imeanza kuitangaza dunia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana sana, na sisi tutaendelea kuunga mkono kwenye jitihada hizo, na mimi binafsi nimeshachanjwa kwa sababu najua faida na umuhimu wa kuchanjwa. Mheshimiwa Rais, sisi kazi yetu ni kukuombea kwa sababu kazi unaifanya ni kazi kubwa sana, na kwa sababu umekuja kwa kudra, na sisi 2025 tunakwenda kuendeleza kudra hiyo mpaka 2030. Mheshimiwa Rais, sehemu yangu ya pili ni maombi. Mheshimiwa Rais, wewe ni rais wetu, ni kiongozi wetu, ni mama yetu. Mimi kupata nafasi, mtu mnyonge kama mimi, kuzungumza mbele yako shida za watu ni upendeleo wa hali ya juu sana. Kwa Mheshimiwa Rais, nitaomba haya nitakayoyasema utusaidie. Mengine ni maombi magumu, lakini tusaidie. Ombi la kwanza, Mheshimiwa Rais, mkoa wa Arusha na mkoa wa Manyara kwa historia ni mkoa mmoja. Tumekuwa tunanufaika sana na madini ya Tanzanite. Na kupitia maelekezo yenu Mheshimiwa Rais, tulianzisha masoko ya madini hapa Arusha na maeneo mengine. Tumeona sasa hivi kuna mawazo ambayo yametolewa kwamba madini yawe Mererani peke yake. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, niko chini ya miguu yako. Tunaomba fursa ile na watu wa Arusha pia tuipate. Tunao mabroka pale kama 3000 toka tangazo limetoka, sasa hivi hawana kazi, hawapati madini, na mwisho wa siku inawasababishia kuichukia serikali yao. Kwa sababu wewe ni mama, ni imani yangu Mheshimiwa Rais utatoa maelekezo ili wahusika wakae wapitie upya, ili madini yetu tuyalinde ya Tanzanite, mtu yeyote asitoroshe, sheria ziwekwe, yatoke pale kwa mujibu wa sheria, lakini na sisi pia watu wa Arusha tunufaike nayo. Mheshimiwa Rais, hilo Mheshimiwa Rais, tukisema unaupiga mwingi, tuna ushahidi na tuna uwezo wa kutamba kupita kila mahali, kwa sababu matendo yanaongea kuliko maneno. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa mradi mkubwa wa maji, mradi wa bilioni 520. Wako baadhi ya watu walisema, oh, sasa mradi utasuasua. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, toka umekamata nchi, spidi ya mradi huu imekuwa kubwa kuliko siku za nyuma. Sisi watu wa Arusha tunakushukuru sana, tunamshukuru sana Waziri wa Maji ndugu yangu Aweso, tunakushukuru pia Mheshimiwa Ummy Mwalimu kwa kazi nzuri mnayofanya kumsaidia rais wetu kuhakikisha kwamba nchi inakwenda mbele.
Mama yetu mpendwa Mama Samia, naomba nichukue nafasi hii kukupongeza kwa kazi kubwa uliyofanya ndani ya miezi 6 ya uongozi wako. Vile mama, katika mkoa wetu wa Arusha, watu wa Bureau de Change kuna kipindi walivamiwa, pesa zao zikaondoka na vifaa vyao. Mama, tunaomba wamiliki wa Bureau de Change, wafanyabiashara hawa ambao wanakusapoti sana na kukuunga mkono mama yetu, warudishiwe leseni zao na vifaa vyao ili wafanye kazi kama ilivyokuwa mwanzo. Wana Arusha, ombi langu tumuunge mama mkono. Tuliona mama amesema viatu ni vikubwa, lakini mama tunakwambia viatu vinakutosha. 2020, 2030 ni wewe tu, au uongo wana Arusha? Naomba tujiandae kwa ajili ya sensa ya watu na wakazi mwaka 2022 ili tujulikane idadi yetu, mama yetu azidi kuupiga mwingi. Mama Samia oye!
Asante.